Young boys should be serious with their learning. When a father calls you, you should obey.
Hmm? When your father Achana mother, hiyo father ndio maana.
When a mother
Ati when your father
calls you, you should obey.
You should obey. Na bwana sio nikiitana huko kwa nyumba sikupati.
Yeah.
Kumbe ulikuja kujificha huko kwa shamba.
Daddy, mimi sijakusikia. Si nimekuja hapa kusoma mahali penye hakuna kelele.
Kwani huko tunakupigia kelele?
Daddy, si huko na unawekanga redio ikiimba kwa sauti kubwa mpaka hata sisikiangi nikisoma.
Wewe si kazi yako ni kusoma, acha kusikiza. Unasikiza wimbo ya nini? Soma.
Si daddy, mtu redio ikiimba mtu asikiangi akisoma.
Masomo mtu ni kusoma ama ni kusikiza?
Si mtu anasoma akisikia na inaingia kwa kichwa.
Unasikia kwani hii si sauti? Wewe soma, achana nini na ufunge, unafunga masikio hivyo unasoma.
Alafu tena huku daddy unaona kuna oxygen ndio hii nyingi.
Iko wapi hiyo oxygen?
Si ndio hii yenye unapumua ndio ikiingia kwa mapua yako.
Iko wapi? Wewe kuna vitu zinaingia hapa.
Na hii daddy unapumua ni nini? Kwaona kama ni maji, kama ni uji.
Wapi hakuna?
Hiyo hiyo hii fanya hivi.
Mbona sioni?
Hiyo ndio oxygen. Daddy wewe na wewe kwana daddy wewe guy.
Achana hizo maoxygen zako.
Mother should
Wachana na mother. Kwanza kuna nini, kuna kasichana nimepata hapo kanaitana hapo kwetu. Alafu naenda kutokea kananiambia kanauliza kama hapo.
kanakaaje daddy?
Kasichana ni karembo. Sasa sema ni mrembo tu hivyo sio. Sijui ameniambia anaitwa nani?
Ni
Sijui ni Prince.
princess.
Princess.
Eh.
Ni nani huyo? Huyo princess.
Ah. Si huyo ni tunasomanga na yeye.
Hmm.
Alikuwa amekuja tusome na yeye.
Unadhani mimi ni mjinga? Hadi alikuwa amekuja mrevise na yeye.
Yes, revise na yeye. Tuna revising na yeye shule daddy. Na revising na yeye ananionyeshanga hesabu.
Sasa kwetu kumekuwa shule. Anakuja mrevise na yeye. Hiyo ni mathematics mna revise ama ni chemistry of love, mathematics of relationship.
Daddy, leo ni weekend anakuja tusome na yeye. Juu yeye tukikuwa shule yeye peke yake ndiye anakuanga serious. Au wengine hawakuangi serious. So nikasema yeye atakuwa anakuja tunasoma na yeye.
Kwa hiyo shule mzima hakuna mvulana mwenye ako serious, lazima tu utafute msichana.
Daddy sasa daddy si princess amekuja tu tusome. Au wengine wanachezanga tu ball kwa uwanja wakati wa break, wanachukua ball wanataka kucheza. Na mimi sitaki kucheza, nataka kuwa daktari nikusaidie daddy nikununulie viatu.
Ninunulie viatu. Nadhani mimi ni mjinga, sijui ni girlfriend yako. Acha nikwambie siku zetu tukisoma. The only girlfriend I have is mathematics book.
Kai daddy.
1 plus 1 is equals 11.
Kwani daddy mtu kuwa na girlfriend ni vibaya?
Hmm?
Mtu anakuwa na girlfriend ni vibaya.
Ni vibaya kabisa. Mimi nang'ang'ana kuchoma makaa huko nikutafutie school fees na unaenda kutafuta wasichana huko. Hmm? Anza kudedete hapa mara nianze kuletewa sijui kesi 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 bor bor. Hata wao wanacheza mpira ukweli huko nje.
Daddy sasa sisi yetu ni ya kusoma tu daddy, hakunanga kitu ingine tunafanya. Tunasoma tu. Kwanza yeye ndiye alinifunza ile hesabu nilikuuliza usiku ikakushinda. Yeye ndiye alinifunza.
Lakini hukumwambia nilikuwa nimekuonyesha.
Sisi daddy ulishindwa.
Ulimwambia? Hukumwambia, si ndivyo?
Sikumwambia, sikutaka nikuaibishe daddy.
Hapo hapo ulifanya vizuri. Sasa nataka tutafanya hivi basi.
Eh?
Umesema huwa mna revise na yeye, si ndivyo?
Eh.
Uende umlete, mfanyie interview.
Kai daddy, tena rafiki yangu mfanyie interview daddy, we hapana daddy.
Nataka tumfanyie interview nione kama ametosha kufanya revision na kijana wangu. Si watu watu hivi tu anakuja anafanya revision na mtoto wangu.
Daddy hapana daddy, hapana. Wewe nikimleta huku utaninyang'anya rafiki yangu daddy, wewe nakujua unanyang'anyanga. Unaninyang'anya. Hiyo siku ingine ulinyang'anya yule mwenye nilikuwa nimeleta akinifunza chemistry. Nikose mtu wa kunifunza chemistry daddy. Mimi nakujua daddy.
Hata naweza kufunza mimi mwenyewe hiyo chemistry then nichukue huyu.
Daddy hapana wewe daddy
Nichukue huyo hata kutoshi wewe. Wewe uko na nini?
umeanza kunifunza tabia mbaya.
Uko na nini?
Niko na kitabu.
Mimi hadi niko na baiskeli, niko na nini? Huyo hata nafaa kuwa wangu.
Nitamwambia hata kuja kwetu tena utaninyang'anya.
Aya, ngoja tu atakuja kuwa mamako.
Hakuna kitu hiyo.
Na unifunze siri ni wapi natoa wasichana warembo hivi.